Yo. We are the street. We are the street. Yo. We are the street. Street Skul Podcast. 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 We are the street, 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 street. Podcast. We are the street, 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 Podcast. We are the street, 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 street. Podcast. We are the street, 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 street. Podcast. We are the Street Skul Podcast.
Yo, wagwan my good people, mko aje manze? It's another episode. I think sasa tuko episode 12. This is episode 12. Yeah. Kama director wetu atafumble, songeshe mbele itakuwa episode 12. Yo, thank you so much manze. I want to say a big thank you manze for the numbers manze. The way we are growing manze, the farm is going big. Manze, nikienda pale YouTube naona episode 1 inafanya mambo venye inafaa. So remember, my name is Ksan and they call me on to the next. Follow me everywhere, KSAN Kenya, Ksan. C ya U, C ya O, ni ya A, SAN, KSAN Kenya everywhere manze. Alafu wewe mwenye unatuwatch, wewe tajiri, yeah? Uko na shughuli yako safi, uko na shop yako safi, unataka tuipigie debe hapa, uko na hiyo product yako safi, uko na kampuni ya juice, yogurt, unasukuma snacks, sema tu one call manze. On the description hapo kuna namba yangu, unaweza WhatsApp, you can call niambie aje, na feel jo nataka product yangu ikae mbele ya face ya podcast yenyu. Unaona meza iko, mbona tusiekelee?
One.
So one time manze tunaekelea hapo, tuna talk manze, wasi wana get fan base yetu ina get kuona manze. So manze, mimi unajua mimi sikujangi kukaa hapa peke yangu. Penye nakanga peke yangu ni Talk with Ksan. Hiyo ndo Talk with Ksan, hiyo ndo nakwanga peke yangu. But ikifika kwa the Street Skul Podcast, I'm not always alone. I come with people manze, na kuja nafanya mambo, au sio? So kwa hii shule yetu leo tuko na mwanafunzi.
Bana. Bana.
Sijui ni atakuwa mwanafunzi ama atakuwa mwalimu. Unajua ni shule jo. Atuambie tu ni aje. Mimi na feel nataka hii mambo ikuwe hivi hivi.
Na hivi.
Unasemaje mkuu?
Kobie, shukran manze.
Uko freshi? Freshi barida?
Bana.
Niambie man.
Okay, mi ndio Brooke 254.
Aha.
Follow me on IG Brooke James, TikTok Brooke 254, ama content creator.
Aha. Hata naona umevaa ya FC content creator.
Mi bado hiyo yenyewe hii
Tutaongea hapo, tutaongea. Waambie kwanza wa kunau.
Okay. Bado mi ni designer. Kuna designer tuna work na yeye anaitwa Adonis Stylist, tuna collaborate na bado si ni wa Vixen content creator, so hizi vitu zote tuna mix, zina flow.
Zote zinakuwa mixed.
So time tunapata nayo ndio tuna flow nayo one time.
Ah.
Unaona?
So, Brooke una represent mtaa gani my G?
I represent Lakisama. Yeah. Before ufike Kasa, kuna estate fulani kwa imejificha inaitwa Lakisama.
Before ufike Kasa.
Ni kwa makul tu, imekul.
Kwa ma cool kid. Right.
Si hizi kwa makul kid tu hivyo, but numbers.
Yeah. So Devi, Devi, waza tuzimie stuff. Yeah. So unasema oe na waseme za nikiita Devi namuitanga sana leo. Na mtext WhatsApp bana aoni. Huyu Devi hapa.
Awali.
Manzeni mamba mslow sana huyu.
Ni una fumble bro.
Unajua hajapiga dontire. Ni huyu ni mslow.
Anapiga dotire.
Namwambia jo dispenser na inapiga kelele shiki rada.
Ndio maana ina interfere.
Huyu mambo ni mslow mbaya. Huyu ni Devi ndo huyu edit hizi ma nini ma podcast.
Haiko fit.
Namuitanga sana.
Asha control sasa iko fit.
Asha control ako top.
Bana.
So unasema kuna kwa cool kid bro.
Kwani hiyo place iko fiti.
So unajaribu kusema kumaanisha ni cool kid bro.
Mimi najaribu kukaa nao ndio at least ni get your vibe.
Unajaribu kukaa nao. So nataka kusema wewe si cool kid. Unajua jana tulikuwa na yeye mahali walikuwa wanaitwa cool kid, uliambiwa unaitwa jina za ngoja, uliambiwa unajiita kama mzungu.
Nitakuwa tu with time. As long as niko na Ksan.
Unajua jana uliambiwa hivyo.
Wallahi madem jo. Walichachisha aje jana maji.
Walisema Mimi nikaambiwa na mimi, nyinyi mko na jina za wazungu wazungu, nyinyi kwa sisi wa Kenya mko.
Wallahi,
Bede, ilikuwa poa sana kusikia ati wanatuambia sisi ni kaa tufai kukua Kenya.
mabadi tu,
Si tuko on the wrong country.
Manze, nafaa tukue place man bana.
Tunakuwa tumeshatokanga tokanga tumeomoka kidize.
Nafaa tukua tumemove bana.
Tumepatch mbaya kivindi.
Tufanye tabia mbaya na wazungu.
Sasa acha turudie hapo before tuende kwa topic of the day.
Okay.
Bro, umevaa FC content creator. Hiyo ya macool kid najua umeruka, umesema as long as uko hapo kuna pesa uko sawa.
Yeah.
So kuna FC content creator, man. Ni ya Vindi.
VND.
Vindi ndo alianzisha hii ama anasema gani alianzisha?
Hii ni project ya VND.
Oh, hiyo ni like ukweli ukweli.
Hii ni VND. Hii hata ni deadly, hadi ukimtumia si ni design yake.
Hii jezi ni mbaya, bro. Ni ali design ama? Walai. Hey, big up yourself.
Yeye alikama up na idea.
But hii jezi ni mbaya, unajua ina represent Kenya.
Ndio mbaya.
Hebu onyesha wase shoulder.
Unacheki?
Onyesha tu hiyo shoulder.
Shoulder tu man.
Usivute, usivute. Hebu iache tu. Hebu ache hivyo icheki.
Hivyo tu.
Wase, nakwambia hii jezi ni mbaya. Hii jezi unaona mpaka iko na logo ya Kenya, alafu hapa kuna inaonyeshana inaitangwa patriotism.
Deadly. Bana, ina specify man.
Patriotic. Ni patriotic. Being patriotic ama inakuangaje?
Ndio.
Wanasemanga ni hiyo ndo wanatumianga hiyo word.
Ni hiyo order. Uko tu right, uko tu right.
Tuko tu sawa. Alafu mimi niongeze green. Juu kuna red nyingi imeshakuwa Kenya.
Wala. Kwa kampuni ya marangi leo.
Baze. So nini ilikuinspire kujoin FC Content Creator?
FC Content Creator manze ni place poa. Ni penye ukijiunga, as long as unafanya shit, you can vibe. Kuna ball watu tunacheza.
Naonanga.
Last time tulikuwa before Vindi aanze kustream. Hata alikuwa na stream tu bado.
Game ya kwanza, si ndio?
Hiyo game ya kwanza tulikuwanga
Nini KU.
ilikuwa nini?
Ah, tena hiyo before.
JKUAT.
JKUAT. Akianza kustream, game ya kwanza kustream ndo anasema.
JKUAT.
Mlikuwa mmecheza game zingine before.
Tulikuwa JKUAT.
But sasa ya kustream ilikuwa JKUAT.
JKUAT.
Si KU, JKUAT. JKUAT.
JKUAT. Juu tukacheza na Mastude walitupiga mabao, lakini pia si ni nani ma content creator pia tukajaribu pia tuko kumeka wa move, tukawapiga piga bana.
Mkapiga stick.
Tulikuwa na watu wengi wakina Masha, tulikuwa na wakina hao wote bana, hadi wakina KG.
Hao wote wote.
By the KG, nimekutafuta sana KG.
Alafu hapa inafaa imfikie.
Nafaa nimfikie man.
Asikuwe mambo mslow.
Asikuwe mslow. KG uko sharp. KG uko sharp. Bana.
So nini inakuinspire as a content creator as per se, yeah.
Content creator is a place to be. Well, as long as
Not the movement, you as a person.
not the movement. Me as a person.
Yeah.
Me as long as nimepandisia hii. Mtoto atakujua, kwani Brooke 254 ni nani? Brooke, nani specify?
Jota mimi nimeona Joe umetoa yo, niko like yo ni aje?
Umekuwa surprise.
Unajua nilikumeet jana. Niko ni mamba fast. Uko very sharp.
Bana, very sharp jo.
Tena sasa umetoa nikasema huyu sasa ni msharp zaidi sasa
Malink, sharp. Light tena jo.
Huyu sasa ni Dontire tu nafaa kumshikia.
Adontire sasa nikipandisia na masocks. Hiyo ni mamalu.
Na hii jana ulikuwa na pull mabadi bro, ni yangu unajua hujapiga Dontire, sasa ukipiga Dontire sasa.
Na mabadi naye. Mabadi walijiongoza vibaya.
Walijiongoza.
Mabadi hawataki kwenda home.
Oh, ni kujiongoza.
Wamekaa.
Hebu rudia wada tumefanya nini?
Walijiongoza man. Na sijapandisia anything inani.
Mabadi. Yaani kuna sharp, kukua msharp, kuna mambo mslow, kuna mambo mfast, alafu kuna kujiongoza.
Kuna walijiongoza, jana walijiongoza. Wamemedi, kutusumbua ndoo.
Last time nilikuanga hapa na Walagwanso wakanifunza ingine, walisema kaza nyama.
Sasa
Umesikia hiyo? Umepatana nayo?
nimeipata.
Ukisikia kaza nyama what comes in your mind?
Kaza nyama. Si you just still insist.
Walai.
Ni hivyo tu.
Manze nafanya. Bele mimi ni mgeto for real jo.
Not mgeto.
Wase ukataa but manze mimi manze nimetoka ghetto.
Sasa mimi ni mgeto man.
Mimi nimegrow ghetto manze. Ghetto yangu ni moja safi inaitwa Kuinda.
Kuinda.
Iko pale Currency area.
Mimi ni ghetto big. Ghetto big.
Hii ni kubwa. Yetu iko pale Currency, hiyo ndio area yangu manze.
Ghetto big ya
Big up yourself the Kuinda massive manze.
wallahi.
Unataka Kuinda massive.
Bana, hata bado na represent wase wa Mathare. Mathare hapo namba. Bradi kila wapi, Huruma nini, kote kote. Unajua ni place moja imeshikana. But so specific place ni Mathare namba. Nilijaribu sasa ku make a step, kumove kwa nini, Lucky Summer at least, lakini tumepatana na si wengi. Hata huyo designer. Tumepatana tu na yeye Lucky. Hata mamodel wengi.
Anakupigisha luku.
Endeni mwangalie doba ya Confirm Remix akina Avril. Si ni wa nini hapo?
Acha ni confirm.
Hivyo sasa. Si Adonis na amedress wa Wanisa hapo hivyo. Sema nini?
Hizo ngoja, hizo majinika jinika hizo.
Hiyo shoot kwanza ilikuwa usiku hatukul. Ai, unasema nini? Watu wana
Na siku na dem mwenye uvalisha Kendi, designer wa Kendi.
Nani?
Wa manager wake nani?
Anaitwa nani?
Sijui mbona hata mimi jina yake inanipotea na nimemeet naye mara kadhaa na ni Kendi akikam straight up.
Anaitwa, mbona msahau tena?
Huyo huyo, ni huyo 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 sasa. Watu waende wamwangalia
Huyo. Huyo si hata bado design huo wetu ndio bado anamdesign bado. Ndio bado anamvalisha.
Pia koleni designer mslow aje.
Ule sasa umejua sasa si vitu zetu ziko sharp.
Hayuko msharp hiyo design.
Si ni vitu tukizitoa tu hivi.
Blati.
Hata soon tunaanza kuuza hapo hizo nini hapo USIU hapo shule hapo nini kwa bukla. Sio that Eh?
Unachop USIU? Unasoma USIU?
My former school.
Ulikuwa unasoma USIU?
Eh.
Bro, wewe ni mambo msharp yo. Uko fast bro. Watu wa USIU bro.
Watu wa USIU na wa represent hapa.
Walai. Ndio jana nilisikia demo akisema jo, wewe bro, kwani
Walai. Bro. Ay, ile, wala.
nilikupe tako area fulani. Huyu anapiga ngo tiki tako, tiki hiyo tiki.
Ati sijakuona mara ya kwanza. I was like, what?
Nilisikia wewe sijakupea matako mara ya kwanza.
Wallahi.
Like I was like yo, na bana unajua
Ni mbaya. Dem pia alikuwa wa USIU, sasa tumepatana so
amejiongoza sana.
na wenzake man.
Achani use jina, alijiongoza sana.
Alijiongoza man.
But ni mademu poa. Big up yourself.
Wako fit, wako friendly.
Kuna Wambo 1, 2, Wambo 3, alafu kuna Merisa.
Wambo 2, Wambo 3. Mi, Merisa, na ule mwingine alikuwa anaitwa walikuwa wanne.
Si ndivyo walikuwa wanne? Walikuwa wanne, wanne.
Ni wanne.
Si ndio Wambo 1, Wambo 2, Wambo 3 na Marisa.
Wambo 2, Wambo 3, Marisa. Marisa. So yeah.
By the way walisema watakuja podcast man. By the way nilimeet se jana. But sasa wale mademo waliona sini kama bro kutoka kitambo.
Bana. So tuka vibe tu.
Alafu kuna swali tuzia. Tulivibe tu, alafu kuna swali tuzia chipo so tatu.
Bana.
Tukamedi medi. Sisi
Masaa ya kufunga.
ni mageni, sisi ni mageto ba, sisi ni wageto bro.
Sisi ni macool kid man.
Tukamedi medi zetu before tuchukue Uber kidogo kidogo tukasikia Sasa wako sharp aje washalia kioo.
One time. I want bro. Kio. Kio.
Sasa hata niambie ilikuwa
Hiyo so tatu ya plate moja ilikuwa ya plate tatu, si ndio?
moja. Plate tatu manzee walikuwa wametunyorosha my G.
Walai.
Unajua walikuwa wanauza so 8 plus kuku ilikuwa so 8, si ndio?
So nane buda.
Chipo so 3. Wakapata na ama mamba ni ama mamba si wa slow.
Mamamba tumejaribu kungoja bei ya kuku. Kuota ilikuwa 41. Full sasa tunaambiwa bei nyingine yenye iwezi, bei ya mzinga. Sasa tumejaribu kumedimedi kwa sema hapa tutakaa hadi ngware wallahi.
Lakini acha niwaambie kitu moja, msione ati tumesota, si kusota. Tulikuwa like tume overspend.
Hivyo tu.
Tulikuwa ni tume overspend na tuko njaa.
Tulikuwa ni
Una get? Sasa ikabaki hapa mamamba lazima wakuwe wa slow.
option naye hajaikosa bana, anacheza chini.
Wakuwe wa slow kidogo, ni wa sharp lakini ni wa slow. Kwa slow inakuja. Mbona tunasema tulikuwa hapo wa slow, like tuko wa slow gidhaa iende. Kila mtu aka clear like sasa ikabaki wase wa mwisho mwisho, wakaona hii chipo ni kama chipo ndo mbili tutaenda nazo mtaa kweli.
Na bado crowd bado ilikuwa inapunga punguka so wana dance.
Bro, lakini zilikuwa ngumu.
Bana zilikuwa zimekauka zile.
Zilikuwa zimekauka baba yangu.
Zimenipea hard time manzeni kama wanakula miwa.
Hadi nikaogopa kununua kuku kama chipo.
Sema kwa nini?
Chipo ilikuwa wewe.
Na zimepoa zina taste aje ni kama
Lakini zilikuwa tamu, shida zilikuwa zimekauka.
una struggle sana ndio usikie utamu.
Ndio usikie unajua chipo unafaa kuenjoy. Unafaa tu enjoy.
Ifaa unaitafuna hivyo sana. Hata yenye imekauka ikwangi hivyo. Ile nayo ilikuwa imekauka ni kama imeanikwa kwa imekaushwa kwa nini?
Ilikuwa imekauka mbaya.
Kwa jua man.
Mbaya.
Tulikuwa na situation. Like
Sasa so bro, let's talk about, niko tu na swali leo, nataka tuongee about mapolicemen wetu. Meget police, yani let's talk about police service. How unaifilaje police service yetu?
Mi first polisi juu any person mwenye polisi ni mrazi tu. Polisi
Ati jana nilifika ile place nikasemaje ile makarao, nilishautaje?
Unajua tu hadi
Nilisema masansema Masanse manjege.
Wakuende.
Mzee, nilikuwa mbele ya police station bana, nilishout bana.
Wana interfere na event yetu, wameshinda, wamepass pass, wameshinda kwani hakuna mtu amefumble.
Wamepass pass bana. Nilienda hapo kwa gate yao nikaambia masanse manjege wa kwende maumbo.
Wakuende. Ai, hizo blue inatushukishia.
Na hakuna kitu alidu.
Ama njege hawa. Mi hadi mokoro atambuangi manjege. Si hadi kuna time nikonga niingie njege.
Walai.
No, kijana amekuwa msharp, nimeendea good conduct. Nimeendea KRA. Mkoro anasema, unataka mbanga.
Bana.
Itilafu bda.
Wakasema hivyo.
Itilafu.
Wakakwambia noma.
Mi mkoro konga medis mambanga. Jumajua pale tuko ghetto design wana behave hata tangu ikije kuchukuliwa pale. Unajua sasa ni place ya mangwai. Mangwai sasa zinachukuliwa zile za mabag zile unaget.
Bag.
Unaona design mambanga wanageuzi muuzaji muuziwa customer anageuziwa hadi na wenyewe.
Na bado shikangi mwenye anauza.
Tunaona.
Ni okay.
Wewe unabambwa tena unaenda huko sasa ushabambwa na evidence. Sasa uko sasa mambo mingi.
Na penye wametoka ndio evidence mob iko.
Exactly. Sasa huku ni kwa store, huku ni kwa shimo bda.
Sasa bro, kwa leo unaona unaangaliaje like these people operate together ama na mapedi?
Si wanakula wote. Sasa ama mbanga ni kando wanakula sana, unaget.
Juu pedi anamwambia mimi utawezi chukua kwangu, mimi nitakupeleka kidogo, but sasa ndio ukule fiti, mimi nitakuwa nakungura, wewe una trace.
Wewe trust. Sasa pedi anakushikanisha, unaget.
But sasa huo pedi nikuulize, let's say mimi ni pedi na kushikanisha, do you think utarudi tena?
Nataka utarudi tena lakini utakuwa na wasiwasi juu.
Lakini
Lakini sasa umejua sasa kuvuva pale ndo atarudi hapo.
wasi kuvuva manzee nakwambia wasikiangi. Wasikiangi.
Wewe hata atafikiria mara mbili ama nini, hata kama mtu wallahi.
Anasema tu ilikuwa siku mbaya. It was a bad day in the office.
Ona bambo tena unaenda stenje mara kotini nini uko na evidence mambanga anakula ndio anadai. Na get. Sasa mambanga naye huko udu walai.
Ni mbaya.
Ndio hata ukiona tu matraffic hadi zina collect. Hadi kuna video ingine ilikuwa na trend. Mbanga mokoro anazihesabu sasa ati amefunika na and then sasa ameificha sana. Kumbe anazumiwa.
Wallahi.
Anahesabu kichele, ni maji hata jioni hajafika. Wanaambia watu wana anaje. Na mshahara ni hiyo ni kama mshahara hadi iguzi wangu hivi.
Wallahi.
Ya watu wanavuva.
Johnson alipo I think 30K, si ndio?
Lakini I think
Si ndio? Analipo ilikuwa kuna wa 20, kuna wa 25.
ina depend pia na hao wadogo.
Anasema hawa wadogo tu. Ma 30 ndio unaona anatuhangaishanga hivyo bro.
Wanatuhangaisha lakini madili pia wanapiga ni big big. Mtu analipwa kitu kama 30K per month. Na ukiona mambo yake yanasonga unashindwa.
Kirai yako nayo bro. Unajua acha nikwambie, yeye analipo 30 bro, mimi nalipo do fulani na hata emergency siwezi kimbia na hiyo pesa.
Wallahi.
Ya sasa wako na mashamba, wako na mabizi, wako na mandai, wako na manganya kwa road. Unajua pia manganya zingine zinakuwa za makarao na matraffic ndio zina behaving vile zinataka kwa barabara.
Ndio zinakuwa na kiburi hivyo.
So experience by ushi have na makarao.
Itilafu bda.
Hebu tuambie.
Mimi nilishikwanga na mandenga fulani za affordable. Jana najaribu kujipush manze nilikuwa kichele. Tumepiga mboka magiz magiz. Tumeweka stock. So tukasema aje the following day. Sasa imejua tulikuwa tuna tukipiga mboka usiku tunapeleka tunaweka mahali zina medi medi zinatoshea kama kilo fulani yenye na make sense sasa yenye hata ukipeleka uko sharp. So hiyo day naye ile turamba. Si tumecontrol mimi na maboys wangu wawili. Tuko na insider moja na watapiga na yeye shughuli boys moja. Sasa tulikuwa wawili. So insider yeye ni kutupia tu mali zinatoka ndani. Sasa yeye umejua ya chuki sana. Sisi tunabeba asset hadi area. Bado umejua ni magiz tuna risk. Juu ya kichele. Kijana tume control ilikuwa Friday sasa. Friday sasa ndio tulikuwa tumeenda Monday, Tuesday, we know. So ya Friday ilikuwa tupeleke bangu sasa. Unajua bangu sasa kilo ina make sense. Nataka kupimwa kilo jaa so uko sharp. So kilo ilikuwa inapimwa na 60 bangu hiyo time.
Wala imefika 60 kg.
60. Shilling sasa hiyo.
Si unasema 60 bob per kg.
Pa kg.
Si unasema imefika hapo.
So hiyo tulikuwa unajua mtu mmoja alikuwa amebeba kitu kama kilo chwani.
We
Yaani simiti bda. Na unajua vile tunapita mahali tricky.
bro. Si mlikuwa kichele.
Wanasema nini? Kichele na uko lakini ndio usacrifice upate kichele. Woo!
Ngoja, kilo umesema kilo ngapi?
Hiyo ni kilo chwani.
Chwani.
Kilo chwani mtu jazz na tulikuwa tunaenda
Ngoja, 60 bob times 50. Bro, ulikuwa umepona.
Na hiyo bado hiyo ni moja, hiyo ni mtu mmoja.
Si unasema?
Tulikuwa tunabeba chwani chwani kwa siku tatu.
Si unasema hiyo sasa hiyo ni Wallahi.
Sasa hiyo siku ya tatu
So kila mtu, let's say nyi mkimove tu hivyo mko na thao 9 ina move.
Imagine.
Juu kila mtu amebeba thao tatu thao tatu.
Tatu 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 siku jazz. Umechukua mkoko, umestruggle, umefika hadi Bangu, umepima. So hiyo siku tumetembea hii. Sisi ilikuwanga kwanza hiyo days that was. Nafikiria tu kichele da. Tukaamka 6 morning. Nimepiga mabozi rada rada rada. Kachukua mkoko kwa chaji wangu fulani. Tukapanga maasset nini. Tukaanza shughuli, tukaanza kusonga. Last time ndio tulikuwa tulipeleka asset. Kwanza tumepita baba, tumesumbuana mabozi wa baba aje, wanataka kuchukua asset. Ilikuwa mbaya. Hiyo time ya finali ya Arsenal na PSG. Hiyo day. Tumechapana vijana.
Wallahi.
Wanajaribu kuinua mali hivyo, kwa tumebeba nini? Nimewashinda. Tulichapana maboys hadi wakwenda na mali. Watu wanapita wanasema, "Ah, haijachukuliwa, haijaenda."
Wow.
Wanatuinamia.
Wallahi.
Tukapeleka mahali hadi Bangu. Tukapima. Hiyo sasa ndio day ya kwanza. Day ya pili tulipeleka moja na tulipanda senke. Tukapita same same place tulivurugwa. Tukago. Hiyo tukakula nyoso. Nikakuja mwenye senke nikamwekea mafuta 1 2 kujua kuishi na watu. Haya, day 3 sasa ni hiyo ya maboys tulisumbuana. Hiyo ni day 2, sorry. Day 3 ni siku yenye sasa tulikuwa na makilo kama so tatu. Hiyo yenye tulikuwa tumeenda sasa siku Hiyo tulikuwa tumebeba, hiyo tulikuwa tumeenda siku tatu.
So tatu.
So hatukutaka kuikula the following day, at least na yeka yeka ikuwe kilo mob. Ndio tukienda hivyo at least sasa tunatoka kitu kama tao sita sita, mtu jazz. So hiyo siku tumepanga maasset, tunaenda. Tukaenda vizuri. Kwanza kijana juu last time tulivurugwa na maboys, abeba nyui fulani hapo hivyo ya Masai mrefu. Tukaisunda kwa, si unajua tulikuwa tumeirap na binding na gunia. So mtu hata isijua ni nini. Lakini mambanga ni nani? Tunasukuma asset zetu. Tufika hapo baba alikuwa na jam, ilikuwa morning, watu wanaenda shule hii rasha rasha asubuhi. Ile kudrop tu hivi, mambanga walikuwa hapa mbele yetu na walikuwa wamebebana wawili kwa senki. Ni kando walikuwa wanaingia duty. Wamevaa uniform, uniform nyingine amebeba. Kudrop tu hivi. Sasa ile tunapumzika sasa jamu
Ifunguke.
Ifunguke. Mbanga na kama. Ai. Mi in the first place sikuwa najua ni mbanga. Juu hata mimi sikuwa na uoga yote, sikuwa na shit. Kuja nafungua asset. Baada ya kufungua gunia waone ndenga, waliona tu hiyo sword. Oh my goodness. Wow, ilikuwa mbaya. We, sasa hapo baba kuna wasema nijua. Ai, nashindwa Brook. Brook si unatuzianga snack pale Brook rada nini?
Snaka snaka.
Kwani bana sasa watu wana surprise wasi. Meleta attraction nyingine hapo big. Sasa ndio watu hiyo indi shule.
Rada ni gani?
Manjege wawili wameshiba, nimewasumbua karibu wana hawaja niwekea tinti.
Aya.
Wallahi, wamenisu. Hadi mwingine anamwambia aje. Sitoe ile sword pale kwa mkoko, kwa ile gunia. Mimi nishike kijana. Hadi ametense kuniacha. Hapana, hapana, usimwache. Huyu ataepa. Usimwache, usimwache. Kaanza kuingiziwa ile design yenye jaribu kutoroka, atakupiga risasi. Nikatulia. Kwanza vile nilisikia tu backup naitwa ya mtu ngapi? Mbanga wa sita. Nika cool down.
Wow.
Na wamekaa. Wanaangalia ma asset, najua hao ambao walisikia fiti juu wenyewe wanaona asset ziko hapo kwa mkoko. Nini nini. Wakachuja wasee. Mimi nikakalishwa kwa senke. Chaji nilikuwa na yeye mwenye alikuwa anaonyesha sasa mkoko. Mimi nilikuwa security sasa naangalia nikisukuma nikimpea boost. Miku umejua pange ilikuwa ya boys.
Aliingia mitini.
Sasa design tu ilifunguliwa hivi.
Akaingia mitini.
Oh, jege akaona. Wah, mimi kublink hivi. Niko solo.
Aya.
Kijana ali leo kuwe penye aliepe ilimsaidia.
Kwa nini?
Juu ilikuwa Friday na Monday watu waenda kotini.
Aya, aya, aya.
So kijana yo kuepa hata ni God anasema hata yeye ajui hata shit kenye. Yeye alisikia tu amemove.
Kai.
Wallahi.
No kijana namleta hii podcast day fulani akikuwa na time. Yo, kijana nimeblink hivi. Ai. Ameka baki jangori. Juu umejua mimi bado ndio nilikuwa nimechukua mkoko kwa boys wangu na mkoko ingeenda.
Ah, kwa hivyo hata ikuwe aje kuaje ungetoka siaka.
Mimi singeacha asset. Na bado junaangalia hivi hizo ma asset.
Unasema
Niko na kichele lakini vile bado jingia kwa Na chizi.
ijenge kwa pori.
Na ningware. Jioni jafika niko na kichele.
Wallahi. Unaona hapa iwezi.
Bana, manjego kakam. Nikavalishwa pingo, sasa nili cool down bro. Valishwa pingo mbili nyuma.
But things are tu nyuma tu relax.
Mbili. Kumbe hata hiyo time nilikuwa nimepigwa na pingo kwa kichwa nimebleed.
Aya.
Siko rada. Sasa ndio nafika stage, hakunifikisha watu nini? Hakunifikisha kwa cell. So nimefika stage hapo ndio wakanifungua. Nikatulia, nikamwambia osha kichwa. Kuosha kichwa. Wa ndio na notice hata nilikuwa nimepigwa na hiyo pingo na bleed. Kuosha kichwa damu ni mob. Wa hata hiyo jali yenye nilikuwa nimevaa nikatupa hapo kwa dustbin. Hizo ni swara, acha zikae huko. Wallahi. Ndio hata bro yangu akapigiwa tenje, rada, hiyo ndio bro ya Brooke. Brooke ameshikwa hapa baba dogo mapolisi. Tufanye aje? Unajua bro yangu pia alikuwa mtu matempa. Kelele mingi nini. Lakini hata bado kama kwa hivyo bado ni okorea mbaya. Sikuona kuheshimu mbaya. My big bro.
Anaitwa Steve.
It was Steve, my big bro. Ivaka control kapigia anko. Unajua anko bado anakuanga bigi fulani. Tuka control hiyo issue. Chaji wangu pia kakam anaitwa ana Chris, anakuanga na base. Na gym hivi ameunga ako fiti. Enda akanikujia stenje. Unajua hata manjego anastuka, Na kwani tuna deal na nani this time? Lakini mimi kitu niliboeka. Walikam na mkoko yao. Nikawasaidia ku overload.
Walai.
Mungu mmoja.
Wakaenda na mali.
Nikawasaidia ku usikii.
But walikuachilia.
Kuniachilia hata sikuwa nimeingia stenje.
Walai.
Nikawasaidia manjego wamejaribu kubeba hizo stuff. Kijana, kwani overload hizi vitu na nani? Mwambie peke yangu. Hebu tuweke hapo. Manjego ashaendea mkoko yao. Sheka liniboa aje hiyo kitu. Hiyo ndio the hardest time. Na manjege walai, mimi siwasikizi.
Masanse manjege.
Wakuende man. Wakapewa kichele na bado wakapima hizo maasset.
Ah, yeah.
Ampigia bro wangu anamwambia tunataka ngiri 20 na ni asubuhi. Ndio watu wameamuka. Hata mi hiyo ilikuwa tu ni hustle. Mimi sijaibia mtu, sijafanya shit. Sasa pia wanapigia bro wangu anasema hapa tupe 20,000. Nimejua bado tulikuwa tumetest juu wenyewe Monday tunaweza ingia kotini. Tuko na evidence. Mbona ni noma? Unaweza andikiwa hapo aje.
But iko ya kuchai.
Na iko ya kuchai.
Na mbona sasa mlikuwa mna tense?
Tulitense juu wamechukua hiyo panga na ujue sijui mpaka anaweza kuandikia nini.
Oh, sasa ngori ilikuwa ni panga.
Hiyo panga sasa ndio ilikuwa the main issue. Lakini pia mwenye panga alienda mitini, so bado rada ikakuwa safi. Juu hata mwenye panga alisema nikipigia mokoro nimwambie niko kwa situation kama hii, mokoro ata doze tu, ata faint.
Like kwao hayuko poa.
Yeah. Waliko fiti design yenye pia tunajaribu tu pia si tukue poa, una get.
Mlikuwa
Lakini pia sijui ni shetani ama ni nani anaingilia kati bana. But hatujachukua kitu ya mtu sijui nini.
So
Kuna complainant ameenda stage akasema sijui nini yake imepotea nini.
So kutoka hapo ndo ulichukia masanse ama ulikuwa unachukia ama ulikuwa unachukia?
Ay, masanse naye inakuwa tu ni kuwachukia juu design hata naona watu wana behave na wasee.
Nini ushaona wakifanyia msee ukasema what the fuck, ase wakwende?
As long as tu mtu amepandisia hiyo uniform na ako na kidi, anajiona ni kama ako tu na mabawa tu yako kwa hewa.
But then siku hizi hawatulindi, wanatuharass, wanatake advantage, si ndio?
Wanaharass wasee. Hivyo tu bana, juu huwezi waambia shit ya
Kuna ule jamaa amekaa pale, pia aliona vumbi.
hawa manje. Hata jana tau.
Nakwambia unaona ule jamaa aliona
Walai.
huyu jamaa huyu wangu huyu. Pia ameona noma. Jana hata kulenda nini before mimi nikupigie story nyingine.
Si tumetoka sherehe hivi tunaingia area. Si huyo Kevo alishikwa. Sasa yeye mbanga namuita hivi anakaa. Mwambia wewe acha ujinga. Anakuita aje ati mimi sasa kuenda nani Alikuwa amebaki na wambo 1. Sasa tuko na wambo 2. Nimwambia usijaribu Usitubutu.
Kuenda.
Tuko tao. Tukasonga hapa mbele tukashindwa na watu K.
Yaani nyinyi ndio mlikuwa mnasikia vizuri. Mimi mlindrop nikuja nilale kwa baridi wa.
Wambo 2 akarudi kucheki rada. Akapata bweza amewekwa matingting.
Ai.
Kevo rada, situishie. Ati nimefungwa.
Ai.
Kaboeka. Lakini kidogo kidogo na tena kafunguliwa. Sasa anashindwa sasa what was the matter? Wallahi.
Lakini kama karama wana ufala.
Ndio nakwambia sasa hivi wanatuharass tu. Juu akishakuvalisha hiyo pingo sasa umejua sasa uko umezimwa.
Bro, Wewe kuna mali.
Unatulia. Mimi zi. Hata si mtu mamali.
So upigangi mali.
Mimi ni
Wewe ni ukate.
Hivyo tu.
Wewe ulisema lazima.
Mawidi ti mawidi ziko na wenyewe.
Sasa kuna best yangu fulani, sitamtaja jina. Man, tumeenda area fulani nini nini. Kona yake moja safi anapiga. Umeget? So karao kuna msetwali, mi pia mi sipigangi but mabeshte zangu wengine wanapiga nini. Unajua mimi ni mtu kwenda outside. So lazima I be outside with the boys.
Yeah.
So manzi ya huyo beshte yangu ni mlami.
Wallahi.
Unaona? Karao mwenye alienda kumshikanisha aliwaambia wala sio wanavuta.
Wanavuta.
Yes, kulikuwa na tei nini nini. Tulikuwa hata acha tuseme tu Ngong Hills.
Ngong Hills.
Tulikuwa tu Ngong Hills. So tuko na ndai, tume pack and chill. Alafu ni ma 6 jioni washaenda una get. Tuko na meza yetu safi. So unajua zile pack and chill tu table nini. Wameweka mambo yao pale, Wameweka
Having a good time. Mae.
kinywaji moja baridi safi tumechukua tuko supatu.
1 2 1 2.
Mimi niko na Del Monte yangu baridi. Mimi na Del Monte we are very good friends.
Una maintain position.
Hata jana uliona. Jana uliona mimi nikiekelea kweli.
Hauko on.
Zero sikuekelea.
Hata msafi, Tunaekelea tu man.
Jibu naekelea mambo yenu.
Mzinga imeisha, umeendea kuota bado iwezi.
Mimi nasema, mimi nauliza tu nitakula saa ngapi?
Unaona utakula saa ngapi njaa? Lakini muda msafi chipo lirudi bei chini.
Lirudi chini. So best yangu kwa karao tulishikanisha alikuja kama ingia kwa gari na akasema, mko na bangi, mko na bangi. Yes, alipata yenye tulikuwa walikuwa wamevuta kidogo na ingine ilikuwa ndio inaroliwa. What the fuck, huu karao juu ameona manzi ya Chali ni mlami.
Ni mlami.
Unajua alisemaje tu kwa kichwa yake?
I'll take
Sikia, kwa kichwa yake tu alisemaje? Huyu nitampiga picha nimwekelee hii bangi ni yake. Nataka 100K.
Wallahi, a foreigner.
Si, alisema nataka 100K bro. Si ati ni gunia ya bangi tuko nayo.
Kwa polisi.
Hiyo best yangu ako nayo.
Ndio nakwambia as long as tu evidence ni hivi.
Hiyo weed bro, hiyo weed si ya 100K. Hiyo weed si ya 100K.
300K.
Bro, anataka 100K.
Nakwambia watu
Alafu hataki tuende huko chini, anataka hiyo 100K. Ametishia best yangu, mimi nataka kuongea naye, anasema Mr. huyo best yangu ameshaingizwa njeve. Yeye ndo anabonga man. Karao ametake advantage, hataki kuongea na mimi, hataki nini. So mimi nikafanya connection yangu, nika call call. Naambia best yangu ni aje. Wewe ukiona mimi wewe tuli, mimi nita control.
tulia.
Umeget? Namwambia cheki hadi napiga simu, wewe nipe dakika 5. Wewe play play na huyo karao. Hadi ni mlevi imagine. Huyo karao alikuwa mlevi. Like hata tungemnyang'anya gani? Tumgonge hata na mawe na tumrushe huko chini Ngong Hills huko chini ya dedi. Hakuna msenge sisi tulikuwa huko ama tulimfanyia kitu.
Wallahi.
Imagine for real, hata tungeenda na gani na hakuna msengejua. Na hata tungemgonga na tumrushe huko chini na turushe gani huko chini. Imagine ingekuwa alikuwa mlevi akaangu.
Akadu bado ananuka tei.
Yeye bado ananuka tei, ingekuwa ni ulevi yake ilimwangu.
Ni mangu.
Ako one man na anatuhandakia peke yake. Na sisi tuko ngapi? Maboys watatu.
Maboys watatu.
Alafu hakuna mtu at all. Tuko sisi na yeye. Just imagine.
Na kuna ametei.
Na ametei.
Na kwa in the line of duty.
Hakuwa hata ndio alikuwa anatoka, alikuja kuteka advantage.
Hakuwa. Alikuwa na uniform.
Naambia si ni kuna anafunga shift. Hadi tulitoka hapo tuna alafu anakaa kwa gari yetu mpaka tunaenda ati tunamdrop hadi mtaani, amepigwa 100K.
Ai.
Best yangu bro, sikia, best yangu amepanic bana, namwambia Joe cheki.
Ashapigwa acha ujinga.
Oi, kwa unadhani una roll na nani? Wewe si relax. Manze imagine alitoa 100 G.
Hata huku kwa umejua ameshatoa hiyo do.
Nilimwambia asitoe, anaitisha 100K, mwambie mimi ndo anabonga na mimi. Yeye amesha panic, ameshamuonesha atatoa manze.
Chai.
Imagine in less than 30 minutes ako na mshahara yake ya miezi 4.
Time Wallahi tena.
Huyo matafaka hivyo ndo alikuwa.
Tunakwambia hata hiyo kitu ingine hata hiyo ndio wasaidiangi juu mara mingi wanasema juu.
Eh? Sasa nakwambia alikuwa mlevi, ni mtu useless tu. Alafu unajua anaenda nini? Kwa ile kikombe yao ndo anaishi. Sasa tulimdrop alienda kwa ile kikombe. Unajua anaishi kwa kikombe. Alienda kwa hiyo kikombe.
Hata mtu bado aspendi kwa nini?
Si sasa wewe unaishi kwa kikombe utaspendaje bro? Eh?
Wa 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 wa.
Unaget? Si ulicheki ule msee alimwambia wewe hakuna kitu unaweza niambia unaishi kwa kikombe, unakumbuka?
Wallahi.
Ndio maana natumia hiyo word because hata mimi sasa hivi hata ukiniambia nini mimi nitakwambia wewe unaishi kwa kikombe, wewe matako wewe kwenda.
Eh.
Cause mimi nilikuwa namuuliza, alafu mimi nika call. So niliambia best yangu atulie. Huo msee akapigiwa call na mbigi wake, akamwambia ni aje? Umeshika watu fulani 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 fulani, akaelezewa. Mpaka anauliza kesa ni nani hapa? Wewe ni nani?
Eh?
Like hata alishtuka na deal na nani? Nikamwambia cheki, mimi naitwa hivi na hivi, na nikamwambia tubonge, ukakataa. Nikamwambia bro, mimi hata siwezi bonga naye. Like mimi nasikia tu nimekasirika tu. Umechukua pesa, ati nimechukua. Unajua alikuwa anasema nini? Amenunulia tu soda kidogo. Soda kidogo 100K bro.
Soda kidogo hizo ni yote.
Wewe haujafikishiwa hata 30K mshahara, umepewa 100 Gs less than 30 minutes. Just imagine.
Eh, alafu mnatuambia corruption inaisha lini?
Inaishaje? So mimi nikaambia, niliwaambia ni aje anaitisha 100K.
Corruption ina
Venye alipiga simu aliambiwa ni aje, cheki. Ano tu ni wetu tu. Wewe wa balance. Chukua yenye unachukua waende.
eh.
Hadi nilikuwa tumeambiwa ni aje, wewe mpige 3K ama 2K. Best yangu alipanic. Na ndio unaona saa zingine mimi naambia kama best ni aje. Kana natembea na Brooke, ni lazima ni trust Brooke. Na mimi bro, mi am a sober mind. Nikikwambia wewe relax, relax.
Relax.
So pia hapo niliona best yangu pia ako na udwangi.
Alijaribu kuhash vitu.
Bro kule nadhani anatembea. Unajua bro, unajua nilijam mpaka nikamwambia bro kule nadhani unatembea na nani wewe?
Surely. Yeye ameleta hadi underration.
Yeye amekuwa majuu sana, amekuwa kwa majuu niko kama.
Oh.
Nilimuuliza bro, hata kama umekuwa majuu, wewe kuna unaona mimi ni nani bro?
Ah, hiyo underration.
Mimi si ule unajua ndio nakwambia nimegrow ghetto mtaani. So yale aliacha tukio mtaani. Nilimuuliza sasa unajua mimi ni nani bro? Niko na connection na naweza make calls bro.
Naam.
Maget, nilimwambia ukitembea na mimi lazima kuwa a sure bet person. Relax, relax. Ingeshindikana kama singeweza na ningemwambia bro hapa yenyewe ni noma, tubonge na mse, but bado tungempea 100K.
Bado hiyo ndio ingetoka.
Angepata kitu but angepata 100 Gs bro. Unaget? Wewe imagine 100K bro sahi.
Eh.
Na hiyo uchumi ya Kasongo.
Sasa hii nayo mkiniweza nipea kichele naweza control. Eh?
Unaweza control by town.
Eh, makora anaweza sikia fiti mba.
Bro, ebu imagine msalele na 100 mzee.
Eh.
Less than 30 minutes.
Si nakwambia watu.
Huo best yangu ni boys wangu tu, yani huo ni brother yangu mdogo, but manze nilimwambia, manze juu wangu unatembea na nani bro? Hautembei na watu mabloody fucking hapa nje.
Tumia watu wazito man, K-SAN, K-SAN. Eh?
Bana jina yenyewe tu hata yeye anajua jina yenyewe inambeba bro, alafu si relax ni control man.
Bana.
Take your time, una get.
Aliingizia vibaya.
Alafu ni kama kulikuwa na swara hiyo wiki. Hiyo wiki ilikuwa na Friday. Saturday yake, I think Saturday yake ama sijui ni Friday yake, walishikwa West.
Wallahi.
Nikwambia walishikwa wakifanya nini?
The same person.
Sikia. Unaona venye walikuwa hivyo.
Hivyo tu hiyo gang.
Mimi tu ndo niliongezeka. Unajua walishikwa West.
Tunoka.
Nikuambie walishikiwa nini?
Aha.
Kuvuta fegi.
So leo tu makuli kid yenyewe hawa nayo twaingizia.
Sikia, sijui anaona mlami. Sikia tu kuvuta fegi, atunaambiwa ati hapa penye unavutia fegi, ufai kuwa unavutia hapo.
Ah.
Hadi sikia, alafu anaanza kubishana na mimi, unajua like sorry to say, hao walikuwa huku alafu wakiwa so young wakamove kwenda Mayolo. Mwingine alimaliza huko hata nini form 4 but akaenda Mayolo, but sasa aku experience like venye mimi nime experience street life, una get?
Yeah.
So Angela anajaribu kunionyesha ile na Google ati kuna inaitwa designated area ya kuvuta, si ndio? Nikamwambia bro, hapa huwezi niambia ati kwa roundabout kuna mahali kumeandikwa no smoking. Si lazima kumeandikwa no smoking. Nikamwambia kama uko tao, tao ndio ufai kuvuta fegi place yote, kuna place fulani specific place ya ku
Wameweka hiyo lebo. Yenye watu wanaenda kuvuva kama wametulia hapo hivyo.
umeget. But bro, nikuulize saa hii, tuko hapa Ngong Road, si ndio? Tunaenda hapa Prestige. We are walking towards Prestige ama hii junction. Unataka kusema Devi utashika ukivuta fegi? So how stupid are they? Na wanabishana na mimi, nikamwambia bro, mimi ndo naishi Kenya. Hiyo tulibishana before makarao washike na weed.
Na washike.
Alafu ika happen bado nawaambia. Ndio nilitoka kuambia aje hiyo siku. Mungekuwa na mimi mngetoa hiyo do.
Mngetoa hiyo do.
Juu hiyo hata twende ndani. Aende aseme tulifanya nini? Hiyo hata tungetoka na tao tao. Si ni kweli?
Sio.
Unajua alitoa pesa ngapi? 30K.
Inakuwa ni yeye wataspend tu kwa mambanga walai.
Bro, nikwambie kutoka Friday to Friday, unajua kwa one week walipe manjege pesa ngapi?
Hello, 130K.
130. Mpaka niliko kweli ama boys wako na doa aje na mimi venye niko mbaya. Imagine manzee venye makarao wanatufanyia.
Alafu
Aya, siku ingine uliuliza David, tumeenda kushoot music video huko Ngong Hills tu. Tumelipia kamera, tumelipa sisi wenyewe kuingia. Si tuko na ruhusa ya kwenda kushoot?
Exactly.
Bro, tell me how comes polisi ana mwingine anakuja tu huko anatuambia ati yeye ndo anachunganga around. Sijui kama umeniget. Ati Pasikia venye anatuambia ati ni aje lazima mniachie za macho.
Lazima
So niko like what the fuck, ati wanataka punch kwa wawili. Niliuliza mnataka punch juu ya nini? Ati sisi ati huku kuna baridi sana tukunywe chai, sisi ndio tuko huku.
what for?
Tunajua umelipa.
Kwani nyi
Sikia, ati tunajua tumelipa huko lakini sisi ndio tuko huku. Niko like mko huku so sisi tumelipa kamera. Ukisikia baridi si shida yetu.
Na nyi shughuli yenye mko nayo si ati mko the whole day ama nini?
Unaget? Si mbaya sana, si ndio Devi? Si mbaya sana hapo. Eh? Kiasi tu. So una get? So nikamwambia chill, hakuna kitu tunawape. Cause how comes tunafaa kuwape?
Wallahi. Nyi msha clear huko everything, so mko mna freedom eh.
Hatujapita ati na uwe
Sasa tumeruka fence
tujaruka, tunakuonyesha ndo hii tumelipa receipt, ndo hizi receipt zetu, shida iko wapi ndugu yangu?
everything.
Ati unajua sisi tuko like what the fuck?
Wanataka kutake advantage.
Unafaa kutu protect, unafaa kuja utulize, mko sawa.
Manze.
That's a retreat area.
Kuna kitu mnahitaji vitu kaa hizo eh.
Sini recreation area. Tumeenda retreat, tumeenda nature walk, umeget? Wasana kuja huko, sisi tumekaa kushoot, which amjakataa, mmesema tukitaka kushoot tukiingia na hii kamera tunalipa 2900 juni tuseme tu ni 3K. Alafu kila mtu anaingia na sijui ni 275 ama 285 around hapo. Umeget? Why tena unaanza kuniambia tena nianze kukuachia do? Na unajangori hadi unataka kufanya ni kama tuwezi shoot.
Bado mtaspend huko Imagine. Anakuja tena interfere na shoot na mshalipa shoot.
Mpaka unataka kubehave ni kama tuwezi shoot manze na tumelipa. You fuck you manze, mimi nachukia makarao vibaya sana.
Eh? Si ndio mimi nakwambia makarao itafika time watoto wako nasikiza hawa sasa.
Ase ati itafika time bro, unaongea nini na karao? Wewe check unanisimamisha nimedu nini? Hakuna check.
Kama mtu anashikwa tu bila makosa na ameshavalishwa pingu.
Ni hivi tu bro, unanisimamisha nimedu nini? Hakuna, si ukwende. Juu mbona unasimama na yeye nafaa kusimama tu tuongee nini? Hakuna kitu mbaya mimi nimedu.
Bana.
Umeget? So you need to protect us. Na check it. You need to make us feel safe. Si hiyo si kasema mnatutoa.
Yeye ndiye anavuruka, yeye ndiye anatuvuruga.
Wewe ndio unatuvuruga manze, hata hatuna peace of mind manze.
Eh?
So me think makarao wanafaa work on their shit manze.
Bana.
Unajua juu manze wase wanafanya crime huko nje, hata myuko huko.
Si hata mimi nakwa si hata wenye kwa miti hata si ni my innocent ndio huko.
Unaget? Alafu unapata ni aje?
Mtu amepiga scene ndio huko kuna freedom bado anapiga scene. Cheki. Bado ananiambia mambanga sijui watasikiza nini.
Alafu wewe karao, acha nikwambie kitu ingine tena. Wewe ukitokwa scene yenye inaleta mambo, unakuanga ukuji on time.
Kuja on time.
But time unafaa kuokota maokoto, unakuja kwa maokoto.
Si ndio? Sasa si yeye anaangalia mfuko.
Maokoto usicheki venye wanaitananga kwa maokoto. Usicheki venye walikuitania. Si unaona venye walikuja haraka.
Ndio.
But maridhe zingekuwa zinalia useme, ukue waizi huku wanalilisha kuna wizi.
Wana delay.
Wana delay lakini kwa maokoto wanashikanga.
Lakini kuja kuja
Inakuja
umeblink hivi gang.
ati nini umeshika huyo mtu?
Na umejua wako civilian, usisahau wako civilian, na wasome shiba. Lakini ulivurugana nao.
Mbaya.
Hadi watu wanasema hii ndio power tunataka sijui nini. Sasa watu wamecreate kama jokes. Lakini walitii hadi.
Wale walitii.
Hadi wanaanza kuuliza, ai, kwani wewe ni wa gym ama ni nini?
So kuna msemo mwingine ana watch, what's your bad experience with police?
Eh? Maana
Eka hapo tuambie. Because sometimes unapata even you can be walking at late night, unaenda home, hausumbui mtu wote, umeshikwa umeingishwa kwa gari ya karao.
bana, surely.
Hakuna kitu umedu. Sijui kama umeget.
Just na wewe ni uko tu innocent man.
Umeona? Hakuna kitu umedu, umeingishwa tu kwa hiyo ndae, wamekushika wanakupeleka mahali. Si ndio?
Na unaenda stage unafungwa udu.
So I think wase watuambie experience yao ni gani.
Bana.
Au sio?
Hivyo tu. Tukia hapo kwa mimi.
Tumalizie hii stuff hapa, watuambie ao wanafeel aje hapo chini.
Bana. Ndio tujue
Jota Devi huyu mjamaa na yeye alishikwa hapa, na yeye alishikwa na ngori hata si yake. Unaona?
Huyu mjamaa hapa ameshikwa, amekelewa ngori, alikuwa anatembea na wasi wako na ngori, but yeye ana ngori. Huyu huyu tu hapa.
Wallahi.
Umeona?
Si watu wengi
Alafu wao se wanajua ni nani ako na ngori, but sasa sikia, yeye si ati ni mabeshti zake bro, tunasoma chuo moja, so tunaenda the same route.
ngori. Na wana insist tu na yeye.
Umeget? Nile sina kujua ni wa chuo. Ah, ni aje uko poa, and then we are walking towards, kumbe bro, makarao tuseme ni kaa sisi tumeingia kwa pedi, tumechukua mali yetu, tupate na Devi, yeye ajui kama tumetoka kwa pedi. Umeget? Atugoteji tu anajua as si ni Kesa na Brooks, si wanakuanga ni wasi wa daro, atushindangi nao, si ni wadaro, like si mtaenda mkisalimiana, hamna ubaya.
Yaani mabosi wangu Bana.
Kumbe wala sana watrace, alafu wanawashika wote, alafu pia wao kwa mix, unawaambia hata nyinyi mnajua watu wenye wametoka hapo. Kama mnasema mliona, basi mimi mmeniona wapi? Unaambia the fact, like the truth, wewe uliniona wapi? Si unajua usimekuwa ukifuata kina nani, but ana insist bado lazima achiwe do.
Hivyo.
Acha niwaambie man, you are doing this, mimi sitakudanganya, ukitaka unitrace, but acha nikwambie, unachiki vitu makarao mnafanyanga, that's why even your kids are not at peace. Unaona hizi vitu zenye mnatusumbua nazo zina like they're fucking up your kids, they're fucking up manze your family.
Inawarudia tu man. Zina back.
Umeget? Ina fuck up even like a peace you should have at home, you're not having it. Una get?
Jina interfere pia na family.
Cause every time say uko nje, Kesa analia, Brooke analia, Devi analia, mwingine analia huko nje, sijui Jonte analia huko, Frawa analia huko, sijui nani Henry analia huko, sijui nani analia huko. Yo, you will never be at peace, manze.
Hizo zote ni lawama man.
Umeget? That's why unaonanga makarao wengi hata kitoka hiyo ukarao walikuwa na mandao, walikuwa na maneno, wanasotanga as fuck.
Wanasema bana.
Una get? So unaanga venye usota ufala. So manze, it's up to you to decide if you want blessing or you want to people to keep on crying. If you want like people's tears to be following you like your entire life, keep on doing that shit.
Bana. Hizo tears ndio, hizo tears ni tricky bana.
Like for real. Yeah.
Msee akitoa hiyo tears.
Acha nikwambie kwanza, wewe mwenye ulikula 100K, fuck yourself. You're called Mohammed from Ngong Police Station. You are a forest ranger. I'm not like, acha nikwambie, mimi nao nilisema tu hiyo siku ni venye ulikuwa unataka kushikanisha beshte yangu juu ya manzi yake juu so like yeye ni foreigner, but never take advantage. Mi nilikwambia kitu moja, kama itai kupata naye, nilikwambia join kaa baba yetu, unaweza taka kuona mtoto wako akisumbuka. Uliona venye huyo kijana alisumbuka kujaribu kucollect your 100K, man, and then you're taking it, alafu you're calling it a peanut. What the fuck is a peanut? We mshahara wako ndio peanut, you fuck you. We mshahara wako ndio peanut. Wewe ulipewa 100K, sasa nikuulize 100K unajua inafanya nini? Hiyo ni senke second hand bro.
Bana, yani bana. Hiyo hata ni mpya.
Hiyo ni senke, hiyo ni pikipiki second hand bro, na haijachapa sana, inaingia kwa rudi na inaniletea 400 every day.
Every day.
Wewe mbona una hiyo? 'Cause manze, tears are following you every day of your life. Be our friends. Let me tell you one thing. Be our friends. If I'm on the wrong, I'm on the wrong. If I'm not on the wrong, I'm not on the wrong. Yes, tulikuwa on the wrong, but know how to handle. Sikukuja kusema mpaka utatupiga risasi.
Na unatake advantage.
Na imagine alikuja akasema nitapiga risasi usijaribu nini?
Okay.
Bro, even tulikuwa una flat tire, mimi niko chini hadi nafunga bro, nafunga nini inaitwaje?
Wala
Nafunga mguu. Nasikia tu hata hizo picha naweza ambia beshte yangu atume, ni venye tu mtajua ni nani, juu mtaona hizo picha mtajua ni nani, juu tuko hadi kwa hizo video. Nilikuwa na a flat tire, tuna change, man, ndo tumeanza kuchange, tunafunga. Unataka unatembea mpaka utatupiga risasi. Mpaka tunashangaa, ai kole tumefanya.
Kwani ni sin?
Kole hatupigani. Manzio beshte yangu amechill, sisi tuna change, sisi watatu tunang'ang'ana vile tuna change hii tire. What the fuck, unatembea mpaka utatupiga risasi? Na hata kuona umeshuka tu umesema wewe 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 ndio kupiga risasi, unajua mnavuta bangi.
Mpaka alikuwa maji.
What the fuck? Una get? Like you didn't do good. And manze, mimi nitakwambia tu hivi. Me I wish manze you can change. Hey, me I wish you can change.
Bana.
Wewe ni Muislamu mmoja naweza kuita kafiri. Sijaiona Muislamu ana behave hivyo. Yes. So yes, Waislamu wanakuwa na hasira and stuff and stuff, wakikosewa, wakikrosiwa na pia wewe ulikula haram, si ndio nakwambia wewe ni kafiri, ndio nasikia nikimwambia wewe ni kafiri.
Yes, wakulangi za haramu. Mbona yeye alikula za haramu? Ha?
Alikula hata alikuwa mlevi vibaya sana.
Ama uko tu mbanga unakuwa tunayo kiumbanga tu yani.
Unakuwa na hiyo tu like be a human, nitakwambia hivyo. But another thing nitasema, we have good policemen and police women.
Sasa si hao ndio wanaharibia wengine jina bro.
Ndio naharibia. The thing is, mimi nitakwambia hivi, we have never met the good ones. Now if you have, you are so lucky.
Imagine.
And if we have, I know we have them, but it's not easy to interact with them.
Hivyo tu.
That's the hardest part. That's why we usually interact with the wrong ones when wanafanya tuone the bad side. My God. But I know we have good policemen and big up yourself.
Of them, yeah.
Juu hata sahi if we get some people watakwambia, "Hey, mimi nilipata na karao fiti. Alinitreat fiti," una get? But we have like most of them, let's say 99% ni wabaya.
Them wabaya.
Hatuwezi eka 80, hatuwezi eka 70, 99%, 1% ndo wazuri. Hata inaweza kuwa 99 point drrrr, ikuwe tu 0 point something ndo wazuri.
Ndio wazuri.
Yeah, una get? So manze, if you ever had a bad experience with a police women or a policeman, najua kuna mapolice women, ushashikwa na karao mdem?
Karo mdem.
Hey, bro, ni swara na kwa na kisirani kama fucking.
Kwanza kulikuwa na mwingine mdem Moria tu umewasema.
Hata nilikuwa nimalize, but ushashikwa na karao mdem wewe?
Yo.
Ujaribu tu mwambie madam tulia kwanza. Usikie, na tulia nini?
Kama unaweza pigwa na hiyo gana hadi kwa mdomo, bro.
Hey man. Check yo. Acha kukuwa na hasira. Unajua kama nimejaribu ku resist nimeanza kuwa kichwa mbaya, ni sawa, do what you're supposed to do. Kama venye uli resist ukaanza kuwa kubwa.
Bana,
But yo, I'm humble, nimetulia. Huyo polisi mpaka mimi nilicheka mpaka nikamwambia, "Ai, boss." Mpaka nikamwita boss, hata sikumuita afande, boss. Mbona unasema utatushoot kwa tumefanya nini?
Lai.
Hadi akacheka, akaniambia, "Wewe mbona unacheka?" Nikamwambia, "Unashangaa unasema nini? Sasa unatuambia utatushoot nini?
Unatosha.
Na hakuna kitu tumefanya."
Unajua pia alikuwa amelewa yenye hadi pia hujui intention yake pia.
Kila saa anashinda akituambia nitawashoot na watupe huko chini niseme ulikuwa hivi. Like what the fuck, mbona unataka kutuuzia uoga? Mimi nilikuwa naambia wewe usifanye vile utafanya juu sasa sasa hiyo ni ufala.
Wallahi.
You get? So manze, mi niko na bad experience na police. And mimi sitawapaka mafuta masanse manjege wakwende. Na that's why jana nilishout hivyo, nilishout hivyo na nguvu ya police station, na nguvu, na nguvu, cause sikuwa mlevi, but I don't know what came to me.
Kwenda. Wanapita mbele mbele yetu jo hadi wanatushukishia.
Like nilifeel tu like what the fuck, hii ni police station, na nikafeel kusema hivyo.
Ile flow tu.
Una get? So manze, until next time, wasaku wayaje, wasaku follow aje?
Bana. Brooke254 TikTok, Brooke James IG. Ni follow for more information. Gonna link there.
Yeah.
Bana.
You know, always KSAN Kenya everywhere, and don't forget we are powered by VMAK Nation, VMAK Nation.
Case.
Haiandikwi na R, inaandikwa VMAK Nation, yeah. If you want to record music, you know where to find us. Follow at VMAK Nation. Unaona venye hii page yenye tunaposti kwa hii nini? Kwa hii podcast. Hiyo jina iko hapa, hiyo ndio tuko everywhere manze. Unaweza enda pale TikTok, IG, Facebook, check utaona studio venye inakaa. Ukitaka good music video, kama podcast ni quality hivyo, hebu imagine music video.
Hebu imagine doba yako itakuwa aje?
Itakuwaje? Alafu this August tuko na offer ya video. So make sure manze DM, kuna namba hapa kwa description. Post ina come so soon. Kuanzia hii wiki, kwa the next episodes I think tutakuwa tunaweka post hapo until the end of August manze. Kona ngapi? Wewe sema kona shilingi ngapi tukupigie video moja safi.
One time.
Tumedecide yo, let's support man. Au vipi bro?
Hivyo tu man.
Yeah. So yeah.
Kuinuana mayouth ni kujengana jo.
See you on the next link. Devi, you know what to do. Yeah, see you on the next link.
Bana bana.
Cheers, we out.
Yes.
I'll see you.
Bana.
Yeah.